Wanakuanga na fitina.
Look at my nails. Leo kwa Kabanye lazima tufike. Lakini mbona waliweka white? Hiyo bado inaniuma roho. Sina shida na kila kitu. Wangejaribu dressing code ikuwe hata dark, ikuwe inaitwa silver ama nini.
What? Crime.
Kitu purple, pink. Ama tungevaa yellow wote ndio tukae tumeiva. White. Mimi na white kuzoeana ni ngumu, lakini leo itabidi. Leo itabidi sitakula hadi nirudi ama ndabeba chakula. Juu once nimeshika chakula nguo yangu itachafuka na makeup iharibike. Na leo sitaki mshene kwa event ya Baha, mtafanya uso yangu iparare. Saa hii nakwambia nanyamazia, tunakanyagia tu story.
What if leo Diana alie, pia utamsaidia kulia?
Ngoja ni riazi. Najua mi once makeup imetolewa hivi tuna machozi, hapa inakuwa dark, hapa inakuwa chocolate. Sasa kulia itakuwa hivi.
Inakuwa soil erosion.
Ah.
Unalia ukiangalia juu.
Sasa mbona tulie na sisi tumeenda kuona mambo Mungu amefanyia Diana Bahati.
Surprise.
Haki kama kuna mtu amelia. Nimelia sana imetosha ni Diana. Na unajua baada atalia tu. Kama ni Feb amepatiwa hizo gift zote.
Bado match.
Nakwambia leo. Leo nataka niende nikae VVIP hapo karibu na Diana. Ndiye akilia ni nikope style. Ni hata mimi naye nikianza kugiftiwa 200 nianze kulia. Lakini mimi naye kusema ukweli ama shida inakuanga nini? Ni ile mtu hajazoea kusurpriseiwa ama juu mimi nakumbuka nikipewa gari machozi kutoka niling'ang'ana.
Ah, ulilia.
Niling'ang'ana. Ilikataa.
Ulilia.
Ilikataa.
But ilitoka kidogo. Ilitoka
Ilikataa karibu niende niingie ndani ya gari nijichune macho Lakini Diana hata anaambiwanga tu tani, hata hajaona gift. Oh my God. Machozi ishamwagika jamani. Mimi niling'ang'ana, hata mwenye alipia gari alishindwa na huyu.
Napatia Morio.
Nataka rushia tear gas.
Mwenye alipia gari najua saa alishangaa akasema sasa Jehova huyu ni nani jamani? Hata ile kupretend. Anyway, ni vile sijazoea kukua surprise. Watu msishangae mbona sikulia. Sijazoea kukua surprise. Ningezoea ningesurprise kama maraini, machozi yenyewe ingenifuata mbele. Lakini hiyo siku acha nikwambie, ni kama machozi ilinipata kwa nyumba juu nilikuja nikalia usiku sasa nikasema nimewaste kina tumbili content waja kupata caption mzuri. Leo niking'ara nipakwe makeup vizuri, hakuna kuongea.
Mimi niko sure kuna nyanda kuona Baha wa mcongratulate na kuna nyanda kumuonea wivu.
Sasa mbona unatuongelea na jamani hatujafika kwa event? Huko sure hata wasichana tunaenda tu lakini tuko na machungu tunasema I wish tungekuwa sisi.
Wako na hasira.
Lakini for me, mimi naenda in fact leo lazima nipatane na Bahati mpige high five nimwambie congratulations. Kando tuna president wewe ndio mwanaume wa pili Kenya wa kupanga na kutenda. Mimi sionei Baha wivu, nimefurahia. Yaani hadi nimeenda nitafute new style in town kwa sababu ya Diana B. Hii haisi wivu, hii ni upendo jamani.
Hii inaitwa aje style?
Pussycat.
Hii ni pussycat.
Hizi puskat.
Hii ni
Romani.
Ni?
Romani.
Ati Romani.
Ni nini?
Ama inaitwa Gimboy.
Kwanza imagine hadi nimetafuta boy. Yaani leo nikasema boy ndiye ananisonga. Nikasema boy ashike kichwa yangu, makeup boy child. Makucha nikasema acha ni balance gender. Juu nimevaa dress. Sasa boy wenyewe angekuwa huko alafu mwanze kusema oh baby nowadays wewe ni boyfriend snatcher nini. Hata ukipata mtu anakusonganga hivi free kila siku utamkata.
Naona makeup iko hapa.
Oneshana. Hey! Yaani I'm ready for Diana Bahati. Cheki maneno. Cheki maneno.
Kwa
Cheki maneno.
Leo kilio utakuwa umekauka.
Leo nayo kulia mnihurumie.
Leo emotion haitatoka.
Si ati nini? Nataka kwa makucha ikae kona hivi, mami. Ikae kitu kama hii.
Oh, yeah, sawa.
Iunde ka sharp nini mbele.
Ulikuwa unaongea sikukuuliza nini iko sawa size? Ama nipunguze kidogo?
Ni mrefu.
Punguza kidogo. Kata ikae hivi, nataka ikae mbele hivi chonjo.
Box.
Box.
Yaani fike leo kwa Diana Bahati, yaani English itanipata mbele. Hai.
Tena uko na makucha supu.
Ah, jamani. Kwa bibi ya tajiri itakuja by time. Sasa unaona sasa kila mtu anajiita bibi ya tajiri.
Kiti kali.
Utapata tuko na mwanaume mahali amekaa. Ati Dem wa FB tukufu tutavumiliana kwa shida na raha. Hapana jamani.
Saini
Tutafutane tu tupatane finali. Mimi pia nataka kuitwa bibi ya tajiri. Nilikuwa naitwa before lakini sasa pia nataka kuitwa officially bibi ya tajiri. Sasa imagine kwa event ya Diana B ningekuwa nashukishwa tu na Mercedes Benz.
ya pink.
Naingia hivi na mabodyguard. Alafu niliona mahali comedy nyingine mtu alisema nikacheka jamani. Alisema nikwambie mama kama ati YouTubers wanakuanga na bodyguard wa kuchunga views. Ni Tumbili alisema.
Hiyo ulisikia wapi?
Tumbili alisema kwa show yake ati ukiona YouTuber na bodyguard huyo anachunga views.
Ndio nachunga visa.
Ai, Tumbili, yani hiyo kitu nilichekanga jamani.
Tumbili unajua sioni akienda mbinguni.
Ah, maybe ena mlango ya pili. Tumbili ataenda ata view once mbinguni.
Tumbili anawana kasoro.
Lakini nimemiss Tumbili jamani, nimemiss Tumbili ni vile sijakuwa kwa Nairobi. Leo najua atani hug.
Bado ya kwa Nairobi.
Atani hug alafu aseme shika kamera ya record. Guys, mnajua baby. Unajua baby amekuwa single sana. Ah, na miss Tumbili, Tumbili za vibe. Na najua leo atakuwa na Jackie.
Mali ya Tumbili
Tumbili unajua anachunganga Jackie Kinjaro.
sana.
Anakuanga na Jackie bamba tu bamba. Alafu anaenda place Jackie anashoot, amwangalia anashoot yako na kina nani. Jackie anapendwa.
Ndio hata Jackie akienda kwa toilet ya wanawake Tumbili kwanza anaingianga kuconfirm kama kuna mtu huko.
Ukweli? Hey.
Anapenda huyo dem, unajua ule that lady is clean.
Very nani, she's so beautiful the lady.
Very demure. Ile Tumbili akisleki tu hivi kidogo.
Tumbili akiselect tu kidogo. Atapata anaimbiwa, oh mama keki keki we mtamu kama. Na si leo lazima leo nani anakam?
Wili
Poze. Si ndio?
Aona anakuja.
Me, the person I really wanna meet today is Poze. Poze is my favorite artist.
Me too.
Mi upendanga Poze Joanna bibi.
Hey.
Hey, kwani nyinyi mnapendea nini Poze? Juu talent yako naye kila mtu anajua. Mi upenda Poze Joanna bibi. Yes, Poze, yani today I'm eagerly waiting to meet Poze. Poze leo nakwambia na meet na muhaga. Yaani nikitoka hapa nimepaka perfume. Naomba tu mtu wa kwanza kuhaga akwe Poze.
Ndipo sasa ingia late.
Ah, mimi naingia tu na yeye. Ningempigia saa hii nimuulize, Poze, utafika saa ngapi leo? Unakuja kwa hii event ya Baha?
Imefika point at ukifika mahali we late huwezi support.
Utasikia unajua Dem wa Facebook manze. Nikifika pale nikiimba mshout mpigie makofi jo. Unajua mkinishika mkono ndaenda mbali.
Walisema
Aki.
ama bado anangoja ile event ya Burna Boy aende avuruge huko kwa kwanza ndiye akuje kwa Baha.
Ah, atakuja kwa bandi aende avuruge huko. I wish kwa hizi awards nani angeenda, Poze angeenda, yenye Bien ameenda. Mimi najua Poze angeenda ba angekuwa number 2 after Bien. Juu Diamond. Diamond, sasa mmeona Kenya tukisema Kenya we are a fire. In fact, Aluya from Western. Bien Baraza.
Baraza.
Watu wa kulamba tear gas.
Yaani mtu mwenye akiamuka favorite food yake ni ugali. Ameenda akashinda.
Mtu mwenye kichwa yake waka moto, moshi inatokanga akifikiria.
Ah. Daily daily daily. Eh.
Bien akifikiria kichwa inawaka moto.
Kuna mtu ashaisema mahali tofauti ya Chebukati na Bien ni anointing oil juu. Juu Bien yake tu ni ya Roho Mtakatifu, alafu Chebukati alikuwa anapakanga anointing oil. Yaani Chebukati unajua sahii nani? Bien ukimwangalia akajua ikikuwa hivi reflect inaweza kuharibu macho.
Ah, ile na kuchoma, hata anaweza reflect ukuta ichomeke.
No. But Bien ni beast kwa performance ya stage. Ai.
Ama alikuwa anangoja tu akosane, Sauti Sol waachane alafu yeye atese. Juu enda anatesa sana.
Bien was the South so acha niseme nitoke. Lakini Bien is usikuwa umeone.
Bien ni goat.
Hope wallpaper washangae.
Ah, huko hata siko.
Oh, jamani.
Nimezoom sitaki aone shemeji.
Waone shemeji waseme sasa guys niliwaambia baby waezi waachana.
Sometimes hata Yesu namwekanga kwa ukuta kwa sababu ya remembrance. Juu alikufa kwa dhambi zetu. Sasa ukiona wallpaper yangu ni ule shemeji yenyu, mjue sometimes remembrance. Hey, leo nakwambia naenda kumeet Pose. Acha nijiunde nikuwe mrembo ndio nikiagi Pose. Unajua Pose anapenda wasichana warembo.
Hapo pata mingia na wale wake wa Kenyatta University.
Na unajua Pose uzuri yenyewe tena napendea Pose, Pose apende nyashi. Mjaluo mwenye apendangi nyashi ni Pose.
Ule ni Petit Master.
Pose anakupenda tu jinsi ulivyo. So long as wewe ni keki, ni hivyo hivyo. So guys, karibu ananimalizia kucha, nywele ndio inamalizua, makeup. Yaani nakwambia, oh my God. Na hii video muoje sana ndio nirudishie pesa ya kila kitu. Guys, hii video muioje mnirudishie. Imagine nimespend karibu 100K kwa event ya wenyewe. Naomba muoje hii video ifike nusu milioni ndio nirudishe pesa yetu jamani.
Upate faida ya 400.
Nipate benefit jamani. Hata nyinyi mnaona tu kweli. Makucha, nywele, nguo ni mpya, viatu mpya, naenda kuonesha kila kitu. Bag mpya hadi tena my man amenibaia ingine chain ingine ya pili. Alisema ati hii nimepiga reba sana watu wameita pea moja.
Pink.
Nasikia fununu nasema wewe usipoingia bahati haingii.
Unajua mimi ndio niko na bahati.
Wewe tu ndio una bahati.
Ati tattoo kwa mtu mwenye hana doo inakaa kidonda.
Ate? Nini hiyo?
Ati tattoo kwa mtu hana doo inakaa kidonda.
Hiyo nini? Ah, hiyo lazima niingilie mtu.
Oh. Sasa kwa bahati ni sawa. Kwa bahati haikai kidonda. Mbona mnasema mpatatu kwa tumbili na kati kidonda?
Wewe tu bila kuna tatu.
Eh?
Tumbili kuna tatu.
Ati inakaa kidonda.
Ala.
Mbona mnaingilia tatu ya swing mauno?
That's being unfair.
Ya Swing ni Mercedes.
Swing umesikia tatu bila pesa kidonda.
Ya Swing ni Mercedes.
Nikwambia hiyo ni kali. Ati tattoo bila doo ni kidonda.
Hiyo ni personal. Hiyo na time tu ule msako na tattoo amesota,
Kidonda.
Inakaa scar.
unamwambia tu tattoo bila pesa.
Lakini ni kweli maji.
Ni ukweli.
Maji mtu ana dola alafu ameexpose tattoo nafanya.
Mimi naambianga asi ako na tattoo, kwa na tattoo, end uuze kama toa kidogo, punguza tu pesa.
Ndio maana wazazi wetu wanasemanga watu watatua kwa Illuminati.
Ni ukweli.
Si uongo.
Juu unachora tattoo hauna pesa na mtu wa kwenyu anakufa. Hata wewe huoni hiyo ni setup.
Hauna pesa aje na surely.
Tuone ni setup.
Hapana. Weka tattoo, tafuta pesa kwanza.
Pesa mzuri.
Sasa hii ndio secret watu hawajajua kwa dark skin. Unapata anaweka nini liner ya number 18. Unapata anaweka eyeliner ya number 18. Sasa unapata kwa mtu dark haionekani. Brows hazionekani. Umeona unapata hiyo shade.
Ndio shade ya liner.
Mpaka mshajua kuna line 18.
Imagine.
Si bora makeup.
Sisi relationship yetu tunasema tumezionea 18.
Labda wengine wanangoja 18 ile ya nini?
Hizi vitu usipojua kuzi-identify, you can really mess up.
Inaweza fanya maajabu.
Unaweza ndo mtu anatembea unaona mtu ana shine ka gold.
Exactly. Inaweza fanya maajabu.
Ni kama mtu ameweka layers.
Ameweka layers. Hata hizi fanya chi. Kwanza huko Kibera kuna wana naika bele inaitwa Nubians.
Mimi ninafanyanga ati makeup, mimi mtu ananiambia na makeup yake. Mimi sifanyangi ati naenda kununua sijui shades ngapi. Unaona hii shades venye ziko chache hivi, nacheza na concealer.
Unacheza nazo.
Fanya tu blending.
Concealer ni gani hapa? Concealer ni?
Usimwambie concealer juu akijua.
Nipate umeenda kuconceal shida zako zote.
Anaona achana na yeye.
Ni hapa ama?
Hapana, concealer is a product tu hapo hivi.
Hapana.
Juu nini hiyo watu nimeisikia. Concealer.
Unapata dem anajua kufanya makeup yes, lakini blending tu inamtupa nje.
Makeup vizuri.
Oh.
Unapata mtu kama amevaa mask, ni kama
Ile blending kitu ya maana.
By the way, ni kama ame
amekidnapiwa.
Unaona hapa na hapa ni tofauti.
Dem fulani, unaona mtoto wa Anastasia Mukabwa anaitwa Chichi.
Makeup artist pale Insurance Plaza. She does a good job. Yule dem anakutoa complexion yako venye uko, hakuna mtu anaweza notice umeweka makeup. Unacheza na hizi bros tu na nini zinaitwa nini? Shadows. Hiyo tu. Hakuna mtu anaweza jua umeweka nini. Sasa yeye unampata ngana anatumia concealer mob kuliko foundation.
Nishaweka. Niko foundation.
Ndio unapata huu balance na kucontour sasa.
Nishaweka makeup nikakaa ajabu. Na nimesikia wanafanya
Mimi najua nimezaliwa na masista, sio nimejifunzia nao. Kwanza nilijifunzia na zile cheap cheap.
Lete sura yako.
Alafu niko na sister dark na niko na sister light.
na mlight.
Last born wetu ni light.
Ah, wewe umebalance.
So unacheza na zote.
Unaona kama hii kwa birthday yao ndio design ya nguo na nikawafanyia makeup na nikawatengenezea moja. Walizaliwa same month.
Same man.
Same month.
Wamesindiana 2 months, 2 days.
Hata sikia vile tumeuliza same month.
August wote.
Oh, as in same month, like different years.
Or different years. On nadhani alipata ball ingine.
Same month, different days.
Nami nikashangaa unless ni mtoto mwingine alizaliwa alafu mwingine akabaki.
Alizaa alafu akatulia one month.
Wakapumzika kwanza, mama akasema, ah, hii inatoka kesho.
Lakini si kuna kuanga na hiyo.
Hiyo ya
This is like a light skin.
Ya kuzaa mmoja alafu mwingine relax.
This is our last born.
By the way, imeblend ukiangalia huku
Unaona hiyo blending?
wewe ndio umefanya makeup kwa hii.
huwezi notice.
Mimi nilimfanyia.
No. Oh, by the way, skin na from shingo.
Oh, huyu.
Sasa.
Ndio imeblend vizuri. Nafanya mtu unamwangalia uso ni mzungu ukiangalia huku.
Kumbe pia watu wanafanywa hizi huwezi pumua na amani. Naona bibi pia anahangaika kupumua.
Huwezi kumwona
Unajua pia sisi
pia makaunti yake.
mswa kinyozi akikunywanga ndevu kuna venye na breathing in.
Anameza hewa. Anameza hewa.
Eh, bwana mswa kinyozi anakunywanga ndevu kuna.
Alafu nasikia ufanya.
Alafu nasikia imeingia ndani ya mapua. Nasikia upande hivi. Alafu saa zingine unasikia uteme.
Alafu anakuangalia bana romantic wana. Ah, watu wa ndevu watu wa kinyozi wanakuangalia vibaya bana.
Sasa ni dema ama ni chali?
Eh, Charlie, dem ndo anakuosha.
We?
Naona bibi hapa anapumua na si.
Mimi unajua nimedhani ile picha ya kwanza na hii ni mtu mmoja.
Hapana, they are different.
Ah, by the way.
Kama hasa ungeonyesha hivi mimi nilikuwa najua ni mtu mmoja, ni venye umewapaka occasions tofauti.
Wanafanananga, ni venye mwingine ni dark, mwingine ni lighter.
Mwingine ni mlight, alafu mwingine ni mrefu kidogo.
Soka hiyo sasa unajua kubalance. Unaambianga tu client unakaaje?
Mimi sister yangu aliona hata nikijifunza kufika nikiwa class 6.
Sasa.
Nilikuwa naambia kuja nikubomoe mama kuja jioni akutandike hujabomoa nywele na utaenda kunyolewa. So kanavumilia hata kama nikavuta.
Anakaa chini.
Kanavumilia tu.
Juu either ni kubomoa ama ungoje uchape.
Class 6 nikijifunza lines. Unajua za nyuma mimi sikuwa najua kufikisha huku chini.
Kwani ulianza kujifunza
Sasa
Ulikuwa unajua unafikia
lines
nilikuwa nafikia kwa
hapo
class 6?
kisogo.
katikati.
Alafu mamangu alikuwa na rule moja. Apate hujatoa nywele na ni Sunday, kesho ni shule.
Eh, lazima utoe.
Trust me utanyolewa. Alafu unajua kila mtu anang'ang'ana kulea nywele. So alikuwa anajifunza vizuri ya.
So ni udecide. Either uvumuliwe na uchungu ama unyolewe.
Kama uchapwe kofi.
Kofi alikuwa anakuachanga space hapa.
Hakuna kuchapa, ni kunyoa.
Anakwambia pita hapa. Nasikia tu kibare.
Eh, oh, wamesema kwa mlango.
Alafu sasa unajua funga leso.
Eh.
Unajua siku hizi nimekaa bila kwa chapa mko na mchezo sana. Anakusanya, anakusanya.
Eh.
Sasa yenye stress mzae amempea stress.
Alafu ndio siku anakushika.
Ikiwa mingi ndio anafungua.
Hiyo ndio siku zinawaangukia.
Hiyo ndio siku atakupiga vizuri asikie amekutandika.
Unakumbusha wangu makosa ya last week. Ya last week but one. Alafu kuna siku pia kusalamia mgeni. Yaani zinakumbana.
Kuna siku ulichungulia mgeni akikula. Mimi naeka mgeni chakula kwa meza, wewe
Akikula.
Ama anatafuta makosa kwa kitu ndogo.
unaangalia.
Ati kuna mama nani alikuita ukaenda kwa kula kwake.
Anatafuta makosa kwa kitu ndogo juu. Ai.
But mostly ukichapwa na mzae, yeye anakoga hapo ana mtu ana yeye
Ah, mimi alikuwa anajua kwa.
Mchape.
kazi yake ni kunini. Analeta hizo
Unajua
Anashabikia.
za last year but
Chapwa.
ama akiona mmenyenyekea hujapata anatafuta makosa kwa kitu kama socks.
hadi za class 2 sasa huko.
Anakuza hii socks nikinunua ilikuwa na hii alama.
Saizi kuna kushinda.
Kuja hapa.
Mbona alafu vitabu mbona iko hivi safi inamaanisha uandikangi
Na kuficha viboko vizuri.
Au fanyangi kazi shule.
ufanyangi.
Yeah, we continue.
Sasa tona ni nini?
Continue from where tona.
Facial toner.
Toner ni tu ni ya ku iko na ina
Soft on the skin, moisturize skin.
Oh, ya makeup.
tighten the pores. Naona sasa hii tuseme cleanse, tuseme umeoga, soap inakuwa na effect ya kufungua pores za skin na ina change the pH of the skin.
Ina tighten the pores. So toner ina seal.
Toner sasa unafaa ifuatilie,
Tona ina save.
Kuseal.
ina tighten hizo skin pores.
Haki nyinyi.
Pia unajua toner iko na anti-aging. So unaweza pata mtu ako 40 years anakaa
Hey!
Na bado anakaa.
20 ama 30.
Unajua Ni kama biology, unakumbuka biology form 1 kitu nasomea inaenda ikijifungua.
Unajua tunaona ina fight na hawa hormonal imbalances pia.
Wataenda kujifungua, uliona biology ikijifungua ya ukifika form 4.
Like unasomea wanataja inataja animal. Kesho mnafungua hiyo mnyama. Mnajipata mko kwa muscles, mnajipata tena mko kwa cells. Sasa hivyo ndio sasa ndio hao wanafungua because
Uko kwa reproduction.
Ati binomial
the more anaenda ndo anachanganyikiwa.
The more tunasema the more nachanganyikiwa zaidi.
nomenclature.
Ni kama mnaifufua. Ati tona.
Atona ni poa pia, man, you just need to groom yourself.
Unasikia tona zite tena ukaingia tena ndani hiyo tona, sijui pulse. Pia by the way mnafanyanga maiti makeup.
Yeah.
Yeah.
Ndio kwe?
Sinda kaifiti.
Sini fiti tu hata sikae kutisha.
Asiogopeshe. Asikae scary by
Kuna watu hupata
Especially
the way.
accident ile mbaya sasa.
Lakini si mko na roho.
lazima ukava.
Roho aje.
Kama hiyo makeup inafanyangwa mapua.
Kufanya maiti makeup.
Mtu amepata accident, mapua ikakatika yote, so inafanywa makeup.
Unafanya vizuri. So unajua una stick hizo lifters tu, unazistick, unachapa makeup, una conceal.
Unajengewa mapua.
We, by the way, kuna jamangu fulani ambaye kufa vibaya.
Ukiona mtu unamwona ako na mapua.
Tukaenda kumuona kwa jeneza bana. Si venye alikufa tulimuona bana. Jamaa ako okay, ako grey, hiyo dark dark, but kuna mavitu ametengenezwa.
Ametengenezwa anakaa vizuri. Lakini hakuna watu wakali kama makeup artist. Makeup artist hata mnaweza zika jivu na mtu na makeup juu.
Mimi hata mimi tukufe hapo tunakula tu.
Yaani hakuna hata mtu hapo.
Hakuna hata mtu hapo huko chini amepanga koto na hapa hivi juu ulipeana picha yako amekufanyia makeup moja safi.
Unajua sasa ngozi ni baridi.
Ama huko unawezanga jivu. Maybe mtu alichomeka tu next time yenye haonekani hivyo.
We?
You conceal those scars.
Zika jivu na tengeneza kabisa.
Being
Wewe si mnamlipa mzuri, analipwa mzuri.
Ina inalipwa. Inabidi tu ifanye harambee kutafuta pesa ya mtu wa makeup.
Nasema yeye anakaanga tu anasema na leo biashara hakuna biashara leo, hakuna mtu amekufa.
Makeup artist wa white ni kama mwenye anauza jeneza.
Ushaijikuta kwa makeup ya kufanya harusi?
Eh?
Ushajikuta kwa makeup ya kufanya, unajikutanga hata brush zingine hujatumia. Ni kucheza na concealer na beauty blender. Hiyo tu.
Hey.
Mimi nilikuwa nafanyanga hivyo. Unapata kama watu wamejipanga 13. Kama harusi ilikuwa brother Mary Kilobi, ilikuwa 13. Maids, ongeza na bride. Unajikuta unatumia beauty blender na brush tu dogo peke yake.
14 sasa.
Unapata vitu mingi hujatumia,
Unajipata tu.
Au vitu zingine hata hujatumia.
unaziblend tu pole pole.
Juu pia ni mbio.
Sasa bora concealer ziko hapa na foundation. Wewe ni kujua kumatch. Kujua unacheza nazo.
Viki, unanitaka?
Nimemaliza makeup, yani pole pole tu ndio mwendo. So kwa hii event ya Diana B nikasema I need to be smart. Sasa mliongelea nini sana? Hiyo inaitwa aje? Necklace yangu moja, pair moja, tangu ni gift hiyo sijaipewa. Guys, guess what? From my man, my man. Niliwaambia huyu sura mtaonea kwa watoto. Huyu wa sahi sura mtaonea kwa watoto. Yaani my man, my man aliniambia, baby, ukienda kwa Diana B, make sure, si unajua mimi siwezi kanyaga huko, lakini make sure ukienda hivi, mama nataka ukuwe smart, hata pia wajue wewe uko na kabwana mahali. So guys, this is a gift from my man mwenye alinibaia tena necklace ya zamani ya hapo awali.
Tereng.
Na cha kumake worse, hii imekuja na ring. Amesema hii mambo ya kuenda kwa kamera nikisema oh sijaolewa sijui nini. So this gift imetoka from my boyfriend, ndio hiyo. Hadi imekuja na ring.
Husband to be.
Jamani, huyu akiniwacha ndawaambia, huyu mkitaka kujua sasa ni nani, wacha siku ataniacha. Juu siku ataniacha siwezi ng'ang'ana peke yangu na machungu. Huyu tunamchamba na nyinyi. Lakini huyu hatuwezi wachana. Very humble man. Huyu sura mtaonea kwa watoto. Huyu hawezi niwacha. Hapa ni prison. Hapa hakuna kuachana. Huwezi kuwa unanispoil na vitu kama hizo unataka uniache. Uende wapi na vile wanaume ni few. Wewe ni bahati wangu bana. Usijaribu kuniacha baby. Thank you so much for this. So niko na hii iko hadi na pete, iko na hizo mbili. Pure silver. Mimi nawaambia hii mwaka. Ndio nashangaa juzi nimeoga. Unajua nilikuwa nanuanga necklace nikioga nayo najikuna inanigwara na dungwa tetanus.
Ina fed.
Lakini nimeoga nayo ni tangu niletee sijaitoa ndio nimetoa naeka hii. Hii pia nitavaa kama wiki mbili. Lakini nyinyi ni watu wazuri, mlifanya shemu.
Wanauliza ni ngapi?
Eh?
Wanauliza ni ngapi? 500,000 ama?
Above 25K. Nyinyi naye ni watu wa maana sana. Mlifanya shemeji wenu at least yaani nataka pia ingine. Hii pia nikabaiwa na same same person. Kaniambia mama nataka nikung'arishe. Hii mambo ya kusemanga uko single uko single achana nayo. Hii bag. Oh my God.
Hii ni Zuchu tu ndio utembea na hii.
Eh?
Wewe tu na Zuchu ndio mnaruhusiwa kutembea na hii.
Mimi na Zuchu.
Hii ni kali. South Africa.
Jumana ndio. Yes, sasa nguo ndio hii hapa inatoka.
By the way, nguo mwenye alini nini mpaka nilipewa hii bag.
Ukichoka unabeba.
Nilipewa hii bag, najua nani aliniconnect hapa? Rispa, my girl.
Sasa ni
Anaitwa Fashion Aid, ndiye alinishonea hii made in Kenya.
Oh, Ankubai namjua.
So, unamjua?
Namjua eh.
Yeah.
Mm.
Yeye si unajua kazi anafanyanga?
Mm.
Yeah, so alinishonea hii. Wacheni tufungue niwaoneshe nguo. Kama ni mzuri nyote wote mnasema wow, kama ni mbaya mnasema, lakini nguo
Tunasema woi.
Listen and retain.
ni good.
Mm.
Listen but you collapse.
Karatasi ya kwanza. Yaani this yote nimefanya because of Diana Bahati, my friend.
Oh.
Wewe. Vingine sikupata na yeye na shuleni ya kuendea nyanya.
Suspect ashakanja we.
Very nice.
Ule madamu nilimpeleke, kuna nguo niliona online yenye mlikuwa huyu akanishona na ameshona na one day. One day Fashion Aid wameshona na one day.
Ankubai ni mkali.
So guys, kama unataka kushona pia nguo any type, iwe kitenge iwe nini, kindly tafuta Fashion Aid. Wanashona kitu kali. Sasa white kwa babu nisema ni white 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 R N pa. Hey, hey, na hapa mimi nawaambia kwanza hii ndio naipenda zaidi.
Unaona ina unajua ni kwa nini unaipenda, ina match pia na hii, ina match pia na hii.
Hata unaweza vaa hiyo uende naye.
Naipenda because imekuja na mwenye napenda. Oh yeah, yeah. Shemeji wenu. Ra.
Solida.
Akikupendwa sasa mimi na Diana ndio tuna feel mapenzi Kenya. Mimi na Diana. Mimi na Diana sasa ndio tunajua what is love. What is love. Najua Diana anapewa gift kubwa, anashtuliwa. Mingi ni kiki, lakini kuna zile riji kama yangu. Acha nifungue gift ya shemeji yenu kwa mara ya mwisho.
Ama Korino.
Confirmation.
Thank you so much my love. I love you so much.
Fungua na
May God bless you. We, ama acha nivange ring hata nikule nayo.
no, yeko hivi hivi.
Oh, I.
Ai
Nimeapa ya kwamba mimi kama Dem wa Facebook nimeapa ya kwamba sitawahi kuacha kwa shida na raha, nitongozwe so long as wanaume wa pesa wasikuje inbox.
Mimi na wewe.
Mwanaume wa magari wasikuje inbox.
Kuja
I rebuke the spirit of being admired by rich men. I have a rich man. Sitai muruka, lakini hata simu yangu ikaanza kumuruka. Sasa akina hao ndio wananipigia pigia saa hii. Unajua simu nataka ikuwe silent juu ya event. So hiyo ni ring, ilikuja na ring. This round alisema naleta na ring. Imekuja na
necklace.
hii ya mkono. Mimi nakwambia leo kwa Diana B. So unajua mimi na Diana tu ndio tuko na bahati.
Mm.
Yako na bahati bwana, na pia niko na bahati ya bwana.
Nasikia wewe we ni Diana C.
Kwanza karibu niseme Diana nani? Watu jamani.
Hujui kuingiza.
Nitafungwa. Haya, kuna hii ina ile ni bamba. Mimi nakwambia mama kaunti kupendwa ni raha. Hata sijui kutoanisha. Jamani. Haki kutozoea hizo vitu ni ngumu. Sasa hii unafanya aje?
Mm.
Earrings ndio hii.
Earrings usitoe.
Unlock hiyo side yenye imelokiwa.
unatoa hiyo nini ingine side ya nyuma. Unlock side ya nyuma.
Side yenye imelokiwa.
Hii.
Inua
Side imelokiwa.
Kuna saidi ya nyuma.
hapo tu ndani kuna side ya nyuma.
Yenye imeunlockiwa tu.
Mnataka nitoe?
Si penye imeunlockiwa hapa.
Unang'oa hii.
Utoe.
Na unlock.
Hapa hii penye imeunlockiwa.
Oh, ah. Sijazoea hivi vitu jamani.
Unaona mpaka iko na hizo zingine zingine.
Masopa zingine.
Mpaka unapewa na haiki.
Hii ukigongwa kwa masikio huwezi kuwa na tetanus. Hii ukigonga tu ukuta kidogo inapona immediate. Acha tupate pesa tuishi maisha kama ya Wajaluo. Wajaluo wakikufa wa regulate.
Walai.
Hey, you survive fullest. Life is short. Aya.
Au wanaishi one.
Leo niweke stopa gani? Hii kaa hapa, acha tuweke ya plastic. Ndio niende niringie nani Jackie wa Tumbili.
Ogada, Ogada.
Lakini Tumbili siku hizi anang'ang'ana.
Anapambana.
Tumbili tofauti yake na Diamond tu ni mavazi na bure, wote wako same. So guys, this one hiyo kila kitu. Alafu nimaliziwe makeup. Otherwise my people, nimeonyesha kila kitu. Nyinyi tupatane kwa Diana B. Nini nyingine zionyesha? Nini kitu mzee ni inawea.
Event, ujionyesha tu event.
Kitu mzee tu pekee ni inawea. Hiyo naweza sema kweli. Kila kitu ni mpya lakini uzuri ni andani ni inawea. Hiyo naye nilisahau kununua mpya.
Za ndani hiyo. Ni za ndani.
Hako nako ndapiga reba lakini bora nisifike huko blood age waachilie. See you my people.
Toto dari.
Guys, now I'm ready for Diana B's event. We, tupatane kwa Diana.
Hiyo vipi?
Bag ni ya Zuchu tu na kutoka South Africa.
See you guys. Zobu zobu aha. Zobu zobu aha. Hey, hey, zobu zobu aha.
Hey, you are excited today.
Very very excited.
Hebu niambie hiyo big show ya Bahati imekuwa inahusu nini?
We sijawahi celebrate watu hivi jamani, lakini Mungu anajuanga sinanga wivu.
Eh. Hey. Eh.
The way I have gone there to celebrate Diana B and Bahati, God amefanya na kuambia nimeenda kushuhudia yenye Mungu ametendea Diana Bahati na Bahati.
Ah. Uh-huh. Eh.
Mimi nilisema mission yangu ilikuwa tatu kwa hiyo event. Ya kwanza ni kuenda kuona mwenye Mungu ameandalia Diana Bahati siku ya leo.
Uh-huh. Yes.
Ya pili ilikuwa ni kuenda kuona umbea, nijue Tumbili amekuwa gay, nani wengine vile watu wamevaa na yani ya tatu nilikuwa sasa niende, ya tatu nilikuwa nimesahau. Ya tatu tulienda, nilikuwa na mission ya wasee wote. Nilikuwa niende nikule kwa harusi, nilifikiri ni harusi ya Diana Bahati.
Mm.
But guess what?
What?
Si godo, si godo, si godo.
Si godo. Si godo.
Ah, kwani imedisappear na nimekuwa tu na mmoja.
Hey. Eh.
Si godo, this lady.
Eh.
This Diana is blessed. Sema amen.
Amen.
I will always clap for others until my time.
Amen.
Yaani nakwambia Diana and Bahati, they are the only first celebrity in Kenya kukuwa na betting company.
Mm.
Oh my God, yes.
Ah.
3, 2, 1, let's go.
7, 6, 4, 3, 2, 1, 0.
5. And that's our new brand in town.
Yes. Congratulations Diana B, that is big. In fact, nimeenda nikahug Bahati nikumwambia congratulations.
Mm.
Nimeambia Diana B, you deserve all the gift mami. Oh my God. Eh, jamani. Anyway, sijui mbona leo niko na furaha lakini mi when I see ladies wana win. Vile nimeona Diana B ana win, I'm still celebrating.
Mhm.
I'm still celebrating. Celebrating why? Imagine tumekuwa tunaenda kwa mabetting za watu wa nje. This round tuko na yetu Kenya ya Bahati na Diana.
Eh.
Yaani kesho niko kwa ofisi ya Diana B.
Be.
Nataka kuwa brand ambassador.
Eh.
Hey!
Wa betting company.
Raha nayo. Hey, congratulations Diana B. Congratulations everybody. Hii video jamani, wacheni nipige hivi leo, wacha nipasheko Team Baby. Walinipea pressure sana.
Mm.
Asubuhi nikiamuka hivi, Hadasa, boom, tunataka kuona vile baby atavaa. Tigres, boom, screenshot. Yaani nikaingia hivi TikTok nikasema leo sijui nichome ndio kina Team Baby wanipashe. Lakini nikasema today 1 2 3 shoo Team Baby.
Mm. You will kill it. Wow.
Semeni sasa niliwaangusha ama niko sawa?
Finally. No, you killed it oh.
Niliwaangusha ama niko sawa? Na bado
Oh, sikio umekuwa namba 2 kwa dressing code.
kando na Diana B na Bahati.
Exact. No, Diana B. Huwezi jikombea na Bahati.
Kando na Diana. Oh, si unajua nikisema Diana B na Bahati, yani Diana ako na Bahati na si bwana kwa saa hiyo.
Bahati yeye ni level ingine. Eh. Okay. Oh.
So, Team Baby this round umenipatia pressure na nimemake. Ah, tumeshine. Team Baby, hebu muandike hapo kwa comments. Tumeshine. Otherwise I love you so much. Thank you so much for the support. Wacheni to celebrate to learn to clap for others. Mungu akitupanulia njia.
Milango.
Sijachoma mahali leo. Leo na sijachoma mahali Team Baby, tafadhali msinipasheko. Leo ni furaha tele tele. Hey guys, wacheni tu nipumzike, nioge. Niombe tu Mungu, niombee kampuni ya Bahati, Mungu aibariki iendelee. Na guys, mi kwanza nitakuwa kwanza kuweka vieta. Sabu sabu.
Aviator pia ni kampuni.
Si betting iko na yote.
Oh.
Sabu sabu.
Wow.
Bahati, congratulations. Yaani nakwambia this is big. This is big big. Si rahisi mtu kukuwa na betting company. That is very very big. Bahati, congratulations. Kwa Bahati wanafanya wedding October tarehe 20. Niko hapo kama best maid. Ah, hapana.
We.
Niko hapo tarehe 20.
Hapo unajua kukuwa best maid lazima ukuwe na partner.
Aya, sikia nikwambie. Kuna watu walikuwa wanasema, oh, baby na kierere yake hajakuwa invited.
Uh-huh.
Do you know who called me?
Uh-huh.
Waambie who called me? Who called me?
Bahati.
Nani akanitext WhatsApp?
Bahati. Bahati.
Ah, nani alitext WhatsApp?
Diana texted. Diana texted.
Alafu nani akacall?
Bahati called.
Nilitumiwa invite na bot.
Na wewe si ungenipea mmoja basi.
Nilitumiwa invite na Diana B na Bahati.
Eh?
They are my friend.
Eh.
Ndio maana ni makastoma wangu kwa umbea. Anyway guys, umbea ni moto moto. Hii Wednesday Tumbili atatuambia mbona ameamua kujoin gay.
Go.
Anyway, naombea Jackie pia apate mtu sahi.
Mm.
Jackie yako soko juu bwanake pia ameamua kuwa dem. See you next time.